Yesu alipoponya kipofu siku ile ya Sabato, Wafarisayo wakasema kwamba yeye ni mwenye dhambi. Awe yeye mwenye dhambi, awe siyo mwenye dhambi, hayo mimi siyajui. Kitu moja tunajua, nilikuwa kipofu
Na leo mie naona,
amenifungua macho.
Nitamwishia milele. Amenifungua macho, sasa mimi naona. Amenifungua macho, nitamwishia milele. Amenifungua macho, sasa mimi naona. Amenifungua macho, nitamwishia milele.
Alipofanya miujiza watu wakampaka tope, eti kwamba anatumia nguvu za Beelzebuli. Sijali wanavyosema ama wanavyoamini, hayo mimi siyajui. Kitu moja tunajua, nilikuwa kipofu,
Na leo mie naona,
amenifungua macho.
Nitamwishia milele. Amenifungua macho, sasa mimi naona. Amenifungua macho, nitamwishia milele. Amenifungua macho, sasa mimi naona. Amenifungua macho, nitamwishia milele.
Yesu alisema kwamba alikuja ulimwenguni kwa hukumu, walo vipofu waone, waonao wawe vipofu. Yeye mngelikuwa vipofu, msingelikuwa na dhambi, vile mwadai mwaona. Enyi nyinyi, vile mwadai mwaona, dhambi yenu itabaki. Oh, itabaki. Nilikuwa kipofu,
Na leo mie naona,
amenifungua macho.
Nitamwishia milele. Amenifungua macho, sasa mimi naona. Amenifungua macho, nitamwishia milele. Amenifungua macho, sasa mimi naona. Amenifungua macho, nitamwishia milele.
Awe yeye ni mwenye dhambi ama awe si mwenye dhambi, hayo yote mimi siyajui, hayo yote siyatili maanani. Nilikuwa kipofu siku moja, lakini leo minaona. Amenifungua macho yangu, oh, oh, amenifungua macho yangu, minaona kwa uwezo wake, minaona. Haleluya. Nilikuwa kipofu,
Na leo mie naona,
amenifungua macho.
Nitamwishia milele. Amenifungua macho, sasa mimi naona. Amenifungua macho, nitamwishia milele.